Wa sakata la msanii Rajabu Abdul Kahal maarufu kwa jina la Harmonize. Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Polisi Dar es Salaam linaendelea kuchunguza tuhuma za kusambaa picha za utupu wa msanii mtajwa hapo juu ambaye ametoa malalamiko baada ya kusikia picha hizo zimesambazwa na watu ambao hawamtakii mema katika shughuli yake. Ninachotaka kusema ni kwamba watu baada ya kukamatwa waliokuwa wamefanya matendo hayo ni pamoja na Frida Kajala, huyu Masanawa, umri wake miaka 36, lakini kuna Paula Paul Peter mwenye umri wa miaka 18, kuna Raymond Shabani Mwakyusa maarufu kwa jina la RayVanny, umri wake ni miaka 27, lakini mwingine ni Clauton Revocatus, huyu anajiita Baba Levo, umri wake ni miaka 34, lakini kuna Catherine John Charles na Juma Haji, umri wake miaka 32. Watuhumiwa hao wote walikamatwa, walihojiwa na baadaye walipotimiza vigezo vya kupewa dhamana waliruhusiwa jana jioni, wako nje kwa dhamana. Taratibu za upelelezi zinaendelea. Pale tutakapokamilisha upelelezi, jalada litapelekwa pamoja na majalada mengine kwa wakili wa serikali wa kanda, atayapitia, na pale atakapobainisha kwamba kuna jinai, basi wahusika watafikishwa mahakamani kujibu tuhuma zinazowakabili. Niombe pia katika hili kutoa onyo kwa watumiaji wote wa simu, lakini mitandao yote ya kijamii. Tuheshimu matumizi ya simu zetu, lakini mitandao yale yanayoendana na mila na desturi za Kitanzania. Hata kama utamuona mtu anatoka bafuni ukampiga picha akiwa hajajistiri vizuri, ni kinyume cha maadili ya Kitanzania kuchukua picha hiyo ya utupu, nusu utupu, alafu nairusha kwenye mitandao ya kijamii. Ni makosa yasiyokubalika na ni makosa yanayopingana na sheria inayopinga au inayokabiliana na makosa ya kimtandao. Tujiepushe matumizi haya ambayo hayana afya lakini hayana ustaarabu pia. Tutumie simu zetu katika kupelekeana habari, taarifa ambazo zinaendana na miiko na desturi ya Kitanzania, lakini pia taarifa ambazo hazivunji sheria. Ukichukua picha yoyote ambayo unajua kabisa hii haiendani na mila na desturi ya Kitanzania, lakini kinyume cha sheria, ukaitoa kwenye picha yako ambayo umetumia ukampa mwenzako, maana yake kuanzia pale ulipoipeleka kwa mwenzako umeungana na yule aliyeitoa kwa mara ya kwanza, unakuwa ni sehemu ya watuhumiwa wanaotumiwa na kosa hilo. Naomba Tanzania tunaoishi Dar es Salaam tujiepushe na hilo, vinginevyo mkono wa sheria utaendelea kuwa juu yao. Lakini akina nani wanaongoza, kwamba wasanii au watu gani? Nalo hilo sina majibu ya moja kwa moja, lakini nikikumbuka naona wasanii wamekuwa ni watumiaji wabaya wa mitandao kwa maana ya kurushiana. Unajua wao leo wanahasimiana kundi na kundi katika kujaribu kushushana hadhi. Biashara nani, usanii ni biashara, lakini pia ni biashara yenye competition. Watu ambao wanataka kufanana kwa viwango hata siku moja wapendani. Wanakuwa ni watu ambao mmoja anataka mzulie mwenzake hili, mwingine amzulie mwingine hili, lakini katika kujaribu kumshusha wakati wanatafuta yeye kupanda.
Kwa hiyo niwaonye pia wasanii. Wasanii tunawaheshimu sana. Ni kada nzuri, inafanya vizuri, lakini pia ni sehemu ya ajira. Wanatengeneza ajira kupitia kazi zao. Waheshimu ajira zao, waheshimu kazi zao, waheshimiane, lakini kile wanachokifanya wajaribu kujiuliza kabla ya kufanya. Kwa kulifanya hili sijavunja sheria ya nchi. Ukikuta umevunja sheria ya nchi, utavunja sheria ya nchi, basi airisha kuifanya kabla hujalitenda. Vinginevyo hatutamwangalia mtu kwa heshima yake, kwa nafasi yake. Akitenda kosa atashughulikiwa kwa mujibu wa sheria kama mhalifu mwingine. Kwa hiyo ninaomba si wasanii peke yao, lakini Watanzania wote tunaoishi Dar es Salaam, kila mmoja atamani kuishi kwa kufuata sheria za nchi na tuzitii sheria zilizopo bila kusubiri kuwezeshwa na jeshi la polisi kuzitii. Wa sakata la msanii Rajabu Abdul Kahal maarufu kwa jina la Harmonize. Jeshi la polisi kanda maalum ya polisi Dar es Salaam linaendelea kuchunguza tuhuma za kusambaa picha za utupu wa msanii mtajwa hapo juu ambaye ametoa malalamiko baada ya kusikia picha hizo zimesambazwa na watu ambao hawamtakii mema katika shughuli yake. Ninachotaka kusema ni kwamba watu baada ya kukamatwa waliokuwa wamefanya matendo hayo ni pamoja na Frida Kajala, huyu Masanala, umri wake miaka 36, lakini kuna Paula Paul Peter mwenye umri wa miaka 18, kuna Raymond Shabani Mwakyusa maarufu kwa jina la RayVanny, umri wake ni miaka 27. Lakini mwingine ni Clauton Revocatus, huyu anajiita Baba Levo, umri wake ni miaka 34. Lakini kuna Catherine John Charles na Juma Haji, umri wake miaka 32. Watuhumiwa hao wote walikamatwa, walihojiwa na baadaye walipotimiza vigezo vya kupewa dhamana waliruhusiwa jana jioni, wako nje kwa dhamana. Taratibu za upelelezi zinaendelea. Pale tutakapokamilisha upelelezi, jalada litapelekwa pamoja na majalada mengine kwa wakili wa serikali wa kanda, atayapitia, na pale atakapobainisha kwamba kuna jinai, basi wahusika watafikishwa mahakamani kujibu tuhuma zinazowakabili. Niombe pia katika hili kutoa onyo kwa watumiaji wote wa simu, lakini mitandao yote ya kijamii. Tuheshimu matumizi ya simu zetu, lakini mitandao yale yanayoendana na mila na desturi za Kitanzania. Hata kama utamuona mtu anatoka bafuni ukampiga picha,